Brother Gift, umepata nafasi ya kushuhudia mtanange wa leo KMC dhidi ya Simba Sports Club. Tathmini yako kwa dakika 45 za kwanza ulikuwa ni mchezo wa aina gani na dakika 45 za kipindi cha pili?
Kipindi cha pili obvious unaweza kusema kilikuwa ni kizuri zaidi kwa sababu ndio tumeshuhudia magoli mengi zaidi. Kipindi cha kwanza kuna namna walikuwa wanacheza kwa kuheshimiana zaidi, lakini Simba pamoja na kupata goli kuna namna ambavyo walikuwa wakijitahidi kucheza kwenye utulivu mkubwa na kujaribu kuizuia wasipate pressure kubwa sana kutoka kwa KMC. Kulikuwa kuna option, kuna muda walikuwa wanacheza, kuna muda timu zote mbili zilikuwa zinapiga mipira mirefu, lakini hakukuwa na nafasi nyingi sana ambazo zimetengenezwa kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunaweza tukasema timu zote mbili ziliamua kufunguka. KMC walishaona wako nyuma, walivyorejea kipindi cha pili wakarejea wakiwa na hamu ya kuenda kutafuta goli la kusawazisha, na unaweza ukaona walikwenda kulipata. Lakini angalia reaction ya Simba baada ya kufungwa, walikwenda kuongeza kasi na utulivu na ubunifu mkubwa zaidi kwenye eneo la mwisho, licha ya uimara wa goalkeeper David Robert Mapigano Kisu. Kwenye mchezo wa leo lazima umpe pongezi, licha ya kuonekana kwamba ni mtu mgumu kufungwa hasa kwa mashuti yale ya mbali, lakini Simba waliendelea kuweka hiyo pressure, waliendelea kuweka hiyo pressure, wakaendelea kutengeneza nafasi ambazo pengine zitakuwa ni za wazi zaidi. Ukiangalia goli ambalo wamefunga, goli la pili, mpira wa rebound ambao mpira ambao amepiga Sadio Kanouté amepiga kwenye sita, golikipa akacheza, lakini wamekwenda kufanya rebound kwenye eneo lile lile la sita. Kwa hiyo unaona walikwenda kushambulia kwa wingi, lakini walienda kujaribu kupiga zaidi golini, kujaribu kuiona zaidi target, ndio maana wamekwenda kupata on target nyingi sana.
Mpira ulipoanza, niliona KMC ikicheza pasi na pressure aina yoyote.
Yeah.
Kipi ambacho kilitengeneza KMC hali ya kujiamini?
Ni approach ambayo aliingia nayo mwalimu, alijua kabisa kwamba Simba ina nguvu kubwa kwenye eneo la kiungo, na yeye alikwenda kuanza na viungo wanne. Alikwenda kuanza na Kenny Ali, Baraka Majogoro, Steve Nzigamasabo pamoja na Awesu Awesu. Kwa aliweza kuhimili eneo la katikati, na ukiangalia Simba ilikuwa na option ya kupita pembeni ama kupiga mipira mirefu, lakini unaweza ukapongeza namna ambavyo baadhi ya wachezaji wa Simba waliiona hiyo approach. Muone Chama namna ambavyo alikuwa akicheza kipindi cha kwanza. Alikuwa akirudi nyuma zaidi na kucheza kama kiungo wa chini na kuacha Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru wacheze juu. Kwa hiyo pressure eneo la juu haikuwa kubwa sana. Na hata goli ambalo wamefungwa, unaweza ukaona goli la kwanza ambalo wameruhusu ni akili na ushapu wa wachezaji ndio umekwenda kufunga, kwa sababu pasi ambayo ameipiga Chama kwenda kwa Kapombe, maamuzi ya Kapombe kupiga cross na movement ya Boko, unaweza ukaona namna ambavyo halikuwa ni shambulizi hatari sana, lakini ushapu na ubunifu wa wachezaji wa Simba ulienda kuligeuza kuwa shambulizi hatari na kufunga. Lakini kwa maana ya control mpira, KMC walikuwa wameweza kuimiliki tempo ya mpira, wakawa wanawadhibiti Simba wasije kuwa na mashambulizi mengi ya hatari, kitu ambacho walifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini obvious kipindi cha pili ingekuwa tofauti, kwa sababu kama mmeweza kuzuia, mmeruhusu goli moja, hamwezi kukubali kwamba mruhusu moja, lazima mreact na nyie kutafuta goli. Hapo ndipo mechi ilikwenda kuwa wazi kipindi cha pili.
General Moses Phiri amekosekana katika mchezo huu. Pengine uliona gepu lake kuwepo?
Unaweza ukasema Mwalimu Juma Mgunda ameliziba pengo la Phiri leo kwa mfumo zaidi, sio kwa mchezaji mmoja, kwa sababu kitu ambacho huwa anakitoa Phiri ni ngumu kukiona kwa striker mwingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana utulivu, umiliki mzuri wa mpira, anaweza kupunguza mtu mmoja, anaweza kushuti kutokea mbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi ukakipata kwa mtu mmoja. Leo Juma Mgunda alikwenda kujaribu kuvipata vitu vya Phiri kutoka kwa wachezaji tofauti. Pape Ousmane Sakho ampe kimoja, John Bocco ampe kimoja, lakini pia mtu kama Kanouté au Okrah ampe kitu kingine. Na unaweza ukaona alikwenda kupata hivyo vitu kwenye mjumuiko kutoka kwa wachezaji tofauti tofauti, kwa sababu unapopoteza mchezaji ambaye ni muhimu anaweza kaamua mechi, unabidi utengeneze timu ambayo shape ya ushambuliaji ambayo haitakwenda kumtegemea mtu mmoja, itakwenda kushambulia na kuweza kupata goli katika mazingira ambayo yatakuwepo. Na hata ukiangalia magoli mawili ya Simba ambayo amefunga, achana goli la kwanza, la pili na la tatu, idadi ya watu ambao walikuwa wanakwenda kushambulia unaweza kuona namna ambavyo ilikuwa ni idadi kubwa. Mpira goli la tatu, mpira wa adhabu ni goli, ndio tunasema mambo ya mfumo kwamba kwenye mazoezi, uwanja wa mazoezi Baada ya mazoezi mengine wanacheza mazoezi ya mipira ya kutenga, na ndio maana unaona Enoch Inonga Baka anafunga kama alivyofunga pale Kaitaba. Ni kitu ambacho hakitokei tu, kinafanyiwa mazoezi, na ndio maana unaona mpira wa adhabu wa namna ile, atatoka nyuma, atamwacha mtu, atakuja, kwa sababu mazoezini ndio mchezaji ambaye huwa anaziona na anaweza akazifanyia kazi. Kwa hiyo mwalimu amejiongeza na kuweza kutengeneza mfumo ambao leo umembeba kwenye eneo la kushambulia.
Madhaifu ya KMC yalikuwa eneo lipi hasa kiasi cha kuruhusu mabao yote matatu?
Mi sipendi sana kusema kama ilikuwa ni madhaifu, lakini pressure iliwaelemea. Pressure ya kuhimili mashambulizi ndiyo ambayo ilikwenda kusababisha waende kufanya makosa. Ukiangalia kama mnashambuliwa, mfano goli la pili, watu wamewashambulia, mmeokoa, wamerudi tena, mmeokoa, wamerudi tena. Ni ngumu kuweza kucheza kwenye shepu ile ile, kwa sababu wakati mnaokoa huwa mnaondoka kwenye shepu. Mnaposhambuliwa tena mnajaribu kurudi kwenye shepu, mkiokoa mnatoka tena kwenye shepu. Hivyo mnajikuta mnafanya makosa ya lazima kwa kulazimishwa na mpinzani wenu. Lakini ukiangalia quality ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la nyuma, ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini pressure ikishakuwa kubwa unaweza kuona makosa wanafanya. Na hata ukiangalia Simba imeshinda, lakini unaweza kuona makosa ambayo wakati pressure ilikuwa inakuwa kubwa, wakati wanashambuliwa, mabeki wao walikuwa wakifanya makosa ambayo pengine wapinzani walishindwa kuyatumia vizuri, au imara wa Aishi Manula kwa nyakati nyingine ulikwenda kuwaweka kwenye eneo salama. Kwa hiyo pressure ikiwa kubwa, lazima safu ya ulinzi itakwenda kuwa exposed na kuonyesha makosa.
Kaka Gift, tukushukuru kwa muda wako.
Shukrani sana.
Tukuache uendelee na majukumu mengine mazito.